Tutakuwa tunajenga majosho 15, kwamba kila kata josho moja katika maeneo yetu, ambayo katika kata hii maana yake tumependekeza hapa tulenge kujenga josho ili mifugo iweze kuogeshwa katika ubora uliokuwa mzuri zaidi sana. Lakini jambo la pili ambalo pia tunapita kuhamasisha vijana na kina mama, pia tunazo fedha za kukopa kwa ajili ya wanawake na vijana, kwa sababu vikundi vya vijana wapo wanaefuga, wako watu wengine wanafanya biashara, lakini hawapati fursa hizi. Na kwa maana muda mwingine tusipokuja kuambia huku, wanawezekana wasijue hizo fursa namna upatikanaji. Kwa hiyo tunawaambia vijana jiunge katika vikundi tuweze kuwakopesha katika mikopo, na kwa sababu tangu halmashauri imeanza tuna miaka mitatu mpaka sasa tumekopesha zaidi ya milioni 965 67 kwa nchi, kwa maana ya halmashauri yetu ya Chalinze, na imetufanyisha kwa nchi yetu ya Tanzania tumekuwa 10 bora, na mkoa wa Pwani halmashauri 9 tumekuwa wa kwanza kwa halmashauri yetu ya Chalinze. Lakini kadhalika tukasema kufanya uboreshaji mzuri wa wakulima pamoja na wafugaji. Wataalamu wetu waliopo katika mifugo kwenye ngazi za kata tumewanunulia pikipiki ili wawafikie wafugaji, kuwaelekeza namna bora ufugaji bora na namna kuogesha mifugo na namna upigaji dawa, kwa sababu wafugaji wetu wanajihudumia wenyewe, kwa sababu wataalamu wetu hawafikii kuwa karibu. Nafika hatua hata unapotokea ugonjwa wa magonjwa ya vidonda midomoni, wanatumia hata chumvi kwa ajili ya kuweza kuwasafisha. Ni kwa sababu wataalamu hawajawafikia kule walipo katika maeneo yetu. Halmashauri sisi kama madiwani tumewanunulia pikipiki kila afisa mifugo wa kata pikipiki moja, ili afike kwa wafugaji, awaelekeze namna ya uogeshaji, awaelekeze namna ya dawa ya magonjwa waliokuwa nayo katika maeneo yao. Lakini pia tumenunua kwa ajili ya maafisa kilimo, kwa maana maafisa kilimo wote wa kata tumewanunulia pikipiki ili wawafikie wakulima kuwaelekeza kilimo bora na namna ya kuweza kusaidia katika maeneo ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo haya pia ni katika maeneo sisi ni vizuri kuja kuambia, kwa sababu nyinyi ni Watanzania na nyinyi ni watu wa halmashauri, mjue fursa zenu ambazo mlizokuwa nazo katika maeneo ambayo tuliokuwa nayo kwetu. Lakini katika jambo ambalo lingine hapa mmeweza kulisema, mmezungumzia jambo kubwa lilikuwepo swala la maji. Ni kweli tunao tatizo kubwa sana la maji katika maeneo yetu, na tunao mradi wetu wa Wami Chalinze ambao uliokuwa umeanzishwa na kujengwa matenki kwa muda mrefu katika maeneo haya na vioski vilivyokuwa vimejengwa. Tukawa na changamoto kubwa moja kwamba kwenye mto wetu wa Wami, mradi ule wakati unaanzishwa ulianzishwa kwa vijiji 20, lakini sasa hivi imetoka vijiji 20 imefikia vijiji 88. Maana yake miundombinu yake imebaki ile ile ya mwaka 2002. Lakini serikali kwa maana imetoa fedha kuweza kuboresha katika chanzo cha maji pale mto Wami na kuanzisha tekeo jipya wamejenga na wamekamilisha, na sasa uandaaji wa kuweka mitambo kwa ajili ya kuweza kuboresha mitambo hiyo na ili iweze kusupply maji katika maeneo ya kwetu. Lakini serikali baada ya kuona tatizo hili bado limekuwa kubwa, kwa maana wananchi pia wameongezeka kwenye maeneo yetu, imeanzisha utaratibu mpya wa ujenzi wa mradi wa maji kutoka Ruvu yatakayokuja mpaka Chalinze mpaka hadi Mboga. Nia na mazumuni kwamba maeneo yale ambayo sasa ya mto Wami na kuendelea upande ule watumie maji ya Wami, sisi tuunganishiwe sasa watu wa Ubena tuunganishiwe maji yanayotoka mto Ruvu yatakaingia katika maeneo yetu. Na mkandarasi yote yale ameshafika kuripoti halmashauri, na sasa ili kuanza kazi katika kuendeleza utaratibu huo. Kwa jambo hili, wakati tunaendelea na taratibu hizo kwamba miundombinu inakuwa imekamilika, na wiki moja iliyopita wamekuja kamati ya bunge kufuatilia kwa nini mradi wa Wami Chalinze hauendelezi na wananchi wanapata shida ya maji. Yako maelekezo makubwa yanaendelea, yamefanyika na shughuli zinafanyika. Yatakapokuwa yamekamilika mambo hayo, maji yatapatikana kwenye maeneo ya kwetu. Juu ya swala la barabara, swala la barabara ni kweli barabara yetu bado sio nzuri, lakini sivyo ilivyokuwa.